Kaza moyo. Namna unavyoumia ndio na mimi naumia juu ya wale watu kanisani. Watu wako makanisani hawajabadilika. Neno badilishe watu. Akaniambia wewe ndio unaingia nyumba kwa nyumba. Nilikuwa naambia wamoja kama baba zangu, mkienda mnashuhudia, mnanibeba, mnanipeleka. Nafika nawaambia mimi naishi tumbo wazi. Okoka na wewe. Sasa nyinyi mko mnaniachia nini? Mungu ananiambia nenda nyumba kwa nyumba. Akaniambia wewe nyumba kwa nyumba uokoe watu wawili. Okoa mpagani, uambie aliyeolewa na mwanamume wa pili aache ndoa yake, aache ndoa, hataenda mbinguni. Sitaki watu wangu wapotee. Akaniambia nenda waambie kuna watu waliachika, akaacha mume wake wa kwanza. Mimi namhesabia mume wa kwanza, lakini akiwa ndoa ya watu. Kuna dada aliacha akaolewa na mume wa watu. Wewe ndio waambie watoto wangu watoke. Kama niko nawafundisha hivi, nina lengo na shabaha yenye Mungu ananibebesha mimi. Akaniambia waambie watu wapunguze urembo. Kama niko nakwambia mimi najua. Akaniambia ambia watu wasivae suruali wanawake na wanaume wasivae nguo za wanawake. Akasema Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5. Vala nguo zako dada, usivae suruali. Wewe ni wa paradiso. Angalia mbingu zinakuona. Siku parapanda italia, ingia na wewe pamoja patakatifu pa pengine. Angalia wa baba wanaheshimu nguo zao, lakini sisi tunaenda tunapanda na kwenyewe hatungepanda. Lakini Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5 inasema mwanamke asivale mavazi ampasao mwanaume na mwanaume asivale mavazi ampasao mwanamke. Akanambia nenda waambie watoto wangu wanaishi kanisa lakini wanapotea. Saidia wawili wangapi? Akaniambia unaenda katika wewe ndio unaingia katika nyumba za watu. Mbona wewe unakaa tu kanisani tu? Nikasema baba, mimi natafuta chanzilisho mpaka hivi ningali na hiyo deni. Kwani naingia katika nyumba na mhubiri mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini naishi machungu na maumivu. Nilishaamkia kufua, nimechelewa, niko nafua nguo zote zilikuwa zimelowana, mama mchungaji aliona kidole kinamwaga damu, maji. Nilikuwa na dada mmoja, huyu dada mwenyewe ameshaenda wapi? Ule pale usiku, simama hapo. Huyo nyuma nimuonesha kidole kinamwaga maji macho yake. Ananiambia unaishije hivi hivi miaka 26, kuna baki miezi miwili nifikishe 26. Nateseka, kinauma, ni kila chakula kinapita, ni kilala kinauma. Unaweza ukajiuliza haupati choo kubwa, napata choo ndogo na choo kubwa. Mimi nataka nikwambie kamwisho ili nikuombee. Sawa? Kamwisho, kwa sababu kipata muda jioni tutaongea vizuri. Sasa tunaongea vitu, napenda baba hapa nisaidie arushe kwenye redio. Kipata ingine redio nirushie tu. Tutafuta mwingine, tufanye injili na nyinyi. Ninyi mmebarikiwa sana kunipa nafasi Tanzania. Kongo sijawahi enda kwenye redio hata moja. Nchi ya Tanzania inabarikiwa. Na siku nilikuja Tanzania, nilikuwa natumwa sijui na Kiswahili cha Tanzania. Mungu ananiambia unaenda, nikasema nani atanipokea? Akaniambia ndakupiga, nenda Tanzania. Ndaanzia wapi? Nikaita mchungaji mmoja wa MMPT. Nikamwambia baba, huyo ni Mkongo, nataka nije Tanzania. Akaniambia tafuta vitambulisho. Nimetafuta vitambulisho kwa gharama. Vitambulisho nikapata. Akaniambia kitambulisho kingine kinahusu askofu mkuu wa CEPAC ya Kongo. Baba yangu nyinyi hamjui hii CEPAC ya Kongo. Ni kanisa kubwa zinapinzana na kanisa za Katoliki. Kubwa. Kusema muone askofu mkuu mwenye anasimamia Kongo yote mzima CEPAC. Unafanya kazi. Ikabidi nifunge safari na kaa mikoa mingine kumuona Wanamulilo Siketu. Kafunga safari, napanda gari naenda mtafuta. Wananiambia unakuja kutafuta nini hapa? Kamwambia nakuja kutafuta nani karatasi askofu mkuu aandikiwa kwa wa Tanzania. Asemi wewe utamuona je? Mwingine alitaka kunifukuza, kaonekana mwingine akanambia wewe subiri hapo ndakusaidia upate barua. Akanibeba akamwambia huyu hapa anakuja kuomba umwandikie kwa zile makanisa za Tanzania. Nilikuwa akaniambia unaenda kwa, nikamwambia naishi tumbo wazi. Akasema yeye nishakusikia kwa sababu nilikuwa nishapita kwenye hiyo mikoa. Akaandika. Nikarudi na ile barua. Nikaandika ingine ya mkoa kwetu. Mchungaji wangu akaandika ingine barua hizi. Nikaja. Nishakuwa nazo, nampigia ule mchungaji ananiambia hivi, subiri tutapanga, subiri. Mungu ananiambia hivi, Achana na huo kusema asubiri, nenda tu. Nikasema ndaenda Tanzania. Njia yenyewe ndakaa kwa nani? Ndalala wapi? Aisha niambia nisubiri. Akaniambia hauna kinywa. Mtu ana kinywa anakosa kwenye atalala. Nikasema hiki Kiswahili changu atakielewa kwanza. Nenda! Nikaanza nikamwambia mchungaji nakuja tu. Nimeingia kwa makanisa za MPT Kigoma. Nikazunguka. Nilipozunguka nikamaliza. Nilipomaliza Mungu akaniambia hivi, angalia hapo chini kunaandikwa nini? Nikawa napita Mwanga, nikaona kanisa wanaandika FPCT. Mungu anawapenda nyinyi. Sasa ninachokuambia, nikalala nikamwambia hii kanisa, nenda uhubiri hapo. Nikamwambia mtumishi mmoja wa MPT, nataka niende kwa ile kanisa. Akaniambia achana nao. Tunaona wanajipamba sana. Achana nao. Hao hawana Mungu. Nikalala, Mungu akaniambia katika FPC kuna watu wangu, achana nao. Unaweza kujidharau tu. Mbingu zinawajua. Mungu akaniambia rudi Kongo. Nenda tena uombe barua ya FPC yenyewe. Ushalomba MPT, nenda tena uombe. Nakwambia nimeteseka kwa sababu ya nyinyi. Nipa tena gharama kurudi Kongo. Napanda tena mkoa kutoka Uvira kwenda Bukavu, ndio makao makuu ya CEPAC. Nimtafute huyo mkuu wa CEPAC ya Kongo. Hapana mkuu wa mkoa. Sasa vile wewe uende da utafute huyo mnyasha kwa da kama vile baba Batenza alikuwa. Unanielewa? Huyo kwanza kama vile ninyi mko na huyo mkuu wa da, mwende mwambie aandikie mwende nchi nyingine. Akaniambia naenda tena wapi? Nikamwambia Tanzania FPC sasa ndio Mungu amenituma. Akaniambia yale yote ni makanisa yetu. Akaandika barua. Nilileta ile barua. Kulikuwa ule mchungaji anaitwa ule askofu kiongozi alikuwa anaitwa kama Gwimo. Nikafika pale nikampa barua, akasema haya ni makanisa zetu, mpangie makanisa. Nikazunguka Kigoma mpaka vijijini. Mungu akaniambia siyatosheka, weka hapa hapa, ni kazi nimemaliza huduma. Katika ule mtumishi mmoja alikasirika, hata Mungu hata mtu anakukasirikia Mungu anakukubali. Alikasirika, akaniambia hivi, vile uko unaenda kwa kanisa la FPC, hapo kulikuwa kungali ugomvi wa ule mpiti na hivi hapa kaliki. Ukienda wewe kule tu kama uko hivi unauona. Kama uko kumwe mpiti hawakusalimii tena. Sikujali. Nikasema haya, mimi nabeba mzigo wa nani? Na ubebe, usiangalie mtu. Mungu amekukubali, angalia namna Mungu alikukubali. Hapana kuangalia wanadamu. Nikasema, nikahubiri, nikamaliza. Nikarudi Uvira. Akaniambia siyakukubali. Nikasikia mtumishi mmoja kama niliona wapi akiwa Mbeya na kutumia nauli utakuja Mbeya. Njoo Mbeya, hakutuma nauli. Nikasikia maombi ya kiamko ilikuwa hapa Mwanza. Nikafunga safari nikasema napita Mwanza, kwa hiyo maombi ya kiamko yasimamia na baba askofu mkuu ndio niende Mbeya. Kufika Mwanza naingia kwenye ile mkutano wa maombi. Nafunga macho, Mungu ananionyesha madhabahu ya Kitangiri, utahubiri pale. Nikasema ndaanza je? Hapo kuko wale wa bishop, wale askofu wakuu wa Kongo, wote wako pale, vichwa vyote viko pale. Nikasema kwanza wale askofu wangu, waone mimi karibu tu. Kama Mungu amekukubali, usijidharau. Nikasema ndaanza je? Kwanza sijulikani. Nafunga macho, akaniambia utapanda pale, utapanda neno. Kidogo nakaa nakuja kuona na ni riziki wa Kigoma. Alikuwa hiyo wakati alikuwa kwanza wa kanisa la nani? Kanisa lake wamemuisha muhamisha. Akasema uko hapa wewe watumbu wazi. Riziki akaniambia ndaongea na mkuu Batenzi, utahubiri hapa. Nikamwambia hapana, hapana. Nikamwambia hapana baba, ni wengi, ni wako wakutu au wakwetu na wengine wa kutoka Rwanda, ni babishope tu. Akaniambia unahubiri, Sema maneno mawili tu, naenda mwambia.